Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Watukufu wa Islamu, leo tutaishi na hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyosema, alhiqul faraidha bi ahliha fama baqiya fali aula rajulin dhakarin, akhrajahu al-Bukhari wa Muslimu. Hii ni hadithi sahihi ambayo kaipokea al-Imamu al-Bukhari, kaipokea al-Imamu Muslim. Muislamu, sikilize Bwana Mtume nini anatufundisha. Somo letu ni lile lile la mirathi. Sasa Mtume anasema nini kuhusu kitu hiki? Anasema alhiqul faraidha bi ahliha, wapeni mali za mirathi, wapeni wenye mafungu yale mafungu yao, wapeni wenyewe. Yule aliyeambiwa arithi nusu, arithi robo, arithi theluthi, arithi moja ya nane, moja ya sita, hawa watu hawa wapeni mafungu yao. Anatoa maelekezo haya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumekuteremshia we Muhammad Qur'ani, jukumu la ufafanuzi wa Qur'ani tumekuachia wewe. Hapa anafanya kazi hiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anafafanua. Na aya za mirathi Waislamu zile tulizozisoma ni qat'iyu dilala. Qat'iyu dilala, hukumu zinazotoka kwenye aya ambazo ni qat'iyu dilala hazina maana zaidi ya moja, ni hiyo hiyo nusu. Ukiambiwa ni nusu, hakuna tafsiri nyingine. Kuna dhanniyu dilala, haya masala mbali. Maana watu wa leo nakwambia, hayo unaosema dalili yake nini? Unayo aya au hadithi? Ukimpa hiyo aya na hadithi, anayo macho ya kuona kwamba hii aya inasema nini. Mfano hadithi ya leo, Bwana Mtume anasema alhiqul faraidha bi ahliha, wapeni wenye mafungu mafungu yao. Fama baqiya, kitakachosalia, fali aula rajulin dhakarin, apewe na ni haki ya mwanamume aliyebaleghe na asiyebaleghe. Hii ni haki yao. Hadithi hii kwa wale wenye macho ya kuelewa hii hadithi, si kila mtu tu anayo macho ya kuelewa hii hadithi. Kuna alama kama za barabarani unavyoona, taa ya kijani, taa ya ile nyingine ya njano, taa nyingine nyekundu, sio? Na humu zimo. Fama baqiya, ifei hapa wanakuambia wenyewe alfau litaqibi watartibi. Macho haya unayo au ukipewa tu wataka aya na hadithi na macho huna? Ya salam. Hadithi hii imetuelekeza kwamba tuanze kugawa mirathi, tuanze kwanza kuwapa wale watu wenye mafungu. Hii hatua ya kwanza, maelekezo haya yamo ndani ya hadithi hii. Alafu pili, ndiyo kitakachosalia watapewa wanamume waliobaleghe au hata kama hawakubaleghe, hiyo ni haki yao. Maana yake nini? Kipengele cha kwanza kuna wanaorithi kwa mafungu, na hichi kipengele cha pili kinatuambia kuna wanaorithi kwa uasaba, kurithi kwa. Hadithi ndio hii. Maana yake nini? Mfano, mtu kafariki kaacha mke na kaka wa marehemu. Mtu kafariki kaacha mke na makaka wa marehemu. Qur'ani imeeleza kwamba mke huyu atapewa moja ya nne ikiwa huyu mume hana mtoto. Na kweli huyu mume hana, ndiyo aliyefariki, atapewa moja ya nne nani? Mke wa marehemu. Hichi moja ya nne lazima itabakia mafungu matatu. Kama 100 tukigawanya kwa nne itabakia ngapi? Shilingi 100 ukigawa kwa nne ni 25 25, si ndivyo jamani? Kwa hiyo 25 ziko nne kwenye 100, si ndio? 25 moja mpe mke wa marehemu, zimebaki ngapi? Hizi 75 zilizosalia ni haki ya huyu kaka wa marehemu.
Huyu sasa anaitwa asaba, anarithi. Kama yuko peke yake atachukua chote. Kama yuko na mwenye mafungu, kwanza tunaanza kumpa mwenye fungu, kilichosalia ni cha huyu. Sijui mnanielewa Waislamu? Tupo? Haya, hadithi hii imetufunza haya. Kwa hivyo asaba ni mrithini ambaye hana fungu maalumu lililokadiriwa na sheria kwamba yeye anapata nusu wala yeye anarithi akiwa yuko peke yake, anarithi chote cha marehemu ndugu yake. Akiwa na wenzake atarithi kitakachosalia. Kuna wakati ndugu huu wa uasaba wakati mwingine unakwenda ukakosa kabisa. Mfano, tumeeleza kurithi kuko aina ngapi? Kuna kurithi kwa mafungu na kuna kurithi kwa asaba. Asaba ni kurithi ima chote kilichoachwa na marehemu, au ni kurithi baada ya kuwapa wale wenye mafungu kile kilichobakia. Huo ndo unaitwa nini? Uasaba. Uzuri wake kama hakuna warithini wengine ni wewe, unachofanya ni kuchukua chote. Mfano, mtu kafariki kaacha mtoto wake mwanamume, mtoto mwanamume, hiyo mali yote ni ya huyu mtoto mwanamume, hata kama kuna baba mdogo, kuna baba mkubwa, kuna shangazi, kuna nani, madhali marehemu kamwacha mtoto wake mwanamume, mtoto anayestahiki kurithi, mali yote itakuwa ya nani Waislamu? Hapa asaba anachukua vyote. Lakini sura ya pili ambayo nayo ni nzuri vile vile, asaba yuko kama huyo mtoto mwanamume, lakini kuna mke wa marehemu, awe ni mama yake huyu mtoto au si mama yake. Kuna mama wa marehemu, tutawapa mama wa marehemu, mke wa marehemu mafungu yake. Kilichobakia anachukua huyu mtoto mwanamume wa marehemu, anaitwa asaba. Tunaelewana hapa? Lakini sura ambayo inaweza kumkosesha asaba kurithi, mfano kafariki mke, kaacha mume, kaacha binti, kaacha binti ibni, kaacha mama wa marehemu, kaacha na dada wa marehemu, baba mmoja mama mmoja. Sikiliza hapa, dada, baba mmoja mama mmoja na marehemu yupo, huyo anaitwa asaba. Asaba ma'al ghairi, asaba ma'al ghairi. Asaba huyu dada, alafu kuna mama, kuna binti wa mtoto mwanamume, na kuna binti wa marehemu, na kuna mume wa marehemu. Qur'ani ilivyoeleza, mume wa marehemu atapata 1 juu ya 4, kwa sababu marehemu huyu mke wake anaye mtoto, na mtoto wenyewe ni huyu binti, lakini pia anaye mtoto wa mtoto wake mwanamume. Sasa hapa mume atapata 1 ya 8, binti atapata nusu, binti ibni atapata 1 ya 6, mama wa marehemu atapata 1 ya 6, na hapo mali imeisha. Dada baba mmoja mama mmoja na marehemu anakunguta virago anaenda zake, ni asaba ma'al ghairi, na hapati kitu. Wasaba hapa kwake umekaa vibaya. Tunaelewana? Kwa hiyo kuna wakati wasaba kweli waweza kawa asaba, lakini waliopo wanachukua mali yote, unaondoka katika hali ya namna hiyo. Kwa hivyo Waislamu, inapotokea mmefiwa na sasa mmeridhia kwamba tugawe mirathi kupitia Qur'ani ilivyosema, hatua ya kwanza tunaanza kuwapa wale waliotajwa katika Qur'ani, huyu anarithi nusu, huyu anarithi, hawa ndo tunawapa kwanza hawa, alafu tunakwenda hatua ya pili kuwapa wale maasaba. Sasa basi, huu asaba unagawanyika sehemu tatu. Leo tutaeleza sehemu moja tu katika hizo tatu. Tunaelewana? Uasaba unagawanyika kwanza, hatua ya kwanza unagawanyika sehemu kuu mbili. Kuna uasaba kwa sababu ya uzawa na kuna uasaba kwa sababu ya kuacha mtumwa huri. Tutaueleza hapa ni uasaba wa unasaba.
Wasaba wa nafsi, anasema al-asabatu bin nafsi, ni wasaba huyu anahusiana na marehemu kwa sababu ya uzawa.
Wasaba ya uzawa.
Na hawa watu ni muhimu sana Muislamu wewe ukawajua ni nani anaitwa asaba bin nafsi.
Binafsi.
Na hawa hawa ndio wanaotumika katika kuozesha hawa hawa tukotaja. Ikiwa mwanamke anaolewa, anayeozesha ndio hawa.
Olewa, ndio hawa
Tunakuorodheshea asaba bin nafsi.
binafsi.
Kwanza, kullu dhakarin qaribin lilmayiti la yaqtasir intisabuhu ila almayiti ala aluntha, ni kila mwanamume ambaye ni ndugu wa marehemu, uhusiano wake hauhusiani na marehemu kupitia mwanamke, anahusiana na marehemu kupitia mwanamume na mwanamke au mwanamume tu, lakini si anahusiana na marehemu kupitia mwanamke.
Kwanza, ni kila mwanamume wa marehemu, uhusiano wake na marehemu mwanamke, na marehemu kupitia mume na mwanamke mwanamume tu, marehemu maana yake nini?
Maana yake nini hapa? Sikiliza Muislamu hapa.
Muislamu hapa
Ndio wewe utatoka na kwenda kuozesha dada yako, mahusiano yako na yeye mnahusiana mama mmoja, kila mmoja ana baba yake.
kuozesha dada yako, na yeye husiana mmoja na baba yake,
Ni dada yako, si dada yako?
si dada yako, ufai
Ufai wewe kuwa walii wa kumwozesha, ufai, kwa sababu anayewaunganisha mkawa ndugu nani?
ndugu nani?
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 Mama.
Mama.
Uhusiano huo. Kwa hiyo ndoa yoyote iliyofungwa walii wake alikuwa ni kaka anaoshirikiana na muolewaji, mama mmoja, baba mbalimbali, ndoa hiyo ni batili na kinachofanyika huko ni zinaa.
Iliyofungwa mama mmoja, baba mbalimbali, ni zinaa.
Na nyinyi mtakwenda kujibu kwa nini mliyafanya maurojo kama haya na mautumbo kama haya, mtakwenda kujibu.
Na nyinyi mtakwenda kujibu.
Sasa hapa asaba bin nafsi ni kila mwanamume aliye karibu na undugu wake na marehemu anahusiana naye, ima baba mmoja mama mmoja na marehemu, au baba mmoja tu na marehemu, sio ndugu na marehemu kwa mama mmoja.
Sasa hapa binafsi, na marehemu, na marehemu, sio
Huyu si asaba.
si asaba.
Asaba bin nafsi ni kila mwanamume anayehusiana na marehemu kupitia baba na mama au kupitia baba tu.
Asaba binafsi, mwanamume na marehemu
Huyo anaitwa nani?
anaitwa nani?
Ndugu wa namna hii anapokuwepo na marehemu ndo kamwacha ndugu wa namna hii mmoja, anachukua mali yote ya marehemu.
Yote ya marehemu.
Tunaelewana?
Unaelewa?
Mfano, mtu kafa kamwacha kaka yake
Mfano, kaka yake
baba mmoja na yeye, hana ndugu wengine wowote, basi mali yote anachukua huyo huyo kaka baba mmoja na.
mmoja na yeye mmoja na,
Tunaelewana?
tunaelewana?
Hata kama kunaye babu mzaa mama yake huyu marehemu, babu mzaa mama wa marehemu, anakuja kufanya nini hapo?
Naye babu kufanya nini?
Babu mzaa mama wa marehemu, huyu si mjukuu wake?
Kwake
Alokuwa na ubavu ni babu mzaa.
mzaa,
Babu mzaa baba ana ubavu. Unamzuiaje babu mzaa baba wewe?
baba wewe,
Babu mzaa baba, kama baba yako hayupo, baba ndio yule.
ndio yule
Mjukuu wako mtoto mwanamume ni wako, sio unatizama wajukuu wako wanateseka na wewe upo.
wako, na wewe upo,
Toa mzigo wajukuu zako wanufaike bwana.
faiki bwana.
Tunaelewana? Wajukuu zako watoto wanamume ni watoto wako.
Mwanamume ni wako.
Kama utafanya ihsani kwa wajukuu zako watoto wanawake, hiyo ni ihsani, hatuzuii, lakini uelewe hawa siku wakikua wataenda kwao tu, utabaki hauna kitu.
Utafanya watoto wanawake hatuzuii, uelewe hawa kwao tu, utabaki hauna kitu.
Haya, lakini sio kigezo cha kwamba usimfanyie ihsani mjukuu wako wa mtoto mwanamke. Mfanyie ihsani, hamna tabu, lakini uelewe damu yako.
Hamna tabu, damu yako.
Hata Waswahili wanasema mtu akizaa watoto wanawake tu ukoo umeshakatika.
Waswahili wanasema wanawake tu umeshakatika.
Wale watozaliwa, wale watoto wake wanawake wakishaolewa kule, ye hana mwana kule.
Hana mwana kule,
Watoto wake wanamume wakizaa hao ndani ya ndoa, hao ndio wake.
wake.
Tunaelewana?
Tunaelewana?
Sasa basi, maasaba bin nafsi ni wanamume wote wanaohusiana na marehemu kupitia mama na baba au kupitia baba tu.
Sasa basi, marehemu kupitia baba tu.
Lakini wanamume hawa uondoe watu wawili. Mtu wa kwanza mume.
Wa kwanza
Mume si asaba.
si asaba,
Mume wa marehemu hawezi, haruhusiwi kuchukua. Yani mfano mtu kafariki, alioacha ni mume wake tu, hana ami wala hana.
mfano kafariki, waacha wake, hana hana.
Mume huyu atachukua moja juu ya mbili, kilichosalia kitakwenda sio kwake huyu mume, kwa sababu yeye si asaba.
Ya mbili, kwake huyu mume, si asaba.
Wa pili ni kaka anayeshirikiana na marehemu, mama mmoja baba mbalimbali, kaka huyu anarithi. Mfano, mwanamke kafariki, kamwacha kaka yake mama mmoja na yeye, alafu huku kamwacha mume wake. Watu ni wangapi hao? Watu ni wangapi? Basi kaka atapata hiyo moja yake ya sita, kwa sababu ni wanashirikiana kwa mama. Sita nusu yake ngapi? Tunampa mume wa marehemu. Moja ya sita ni ngapi? Si moja unatoa pale, zinakuwa zile ni nne. Nimebakia ngapi zile? Shughuli yake. Kwa hiyo hizi mbili zinaenda wapi? Tutazipe kama hakuna huko, kuna khilafu ya wanazuoni. Wako waliosema kama serikali ni ya Kiislamu zitapelekwa katika hazina ya Kiislamu, zitakwenda kutumiwa kujengea mashule ya Kiislamu, kujenga hivi. Kama hakuna basi wale dhawil arham watapewa, ambayo ni ndugu walikuwa haruhusi kurithi, watapewa hao. Mnanielewa Waislamu? Haya, hawa maasaba wanamume, na kuomba ndo tutapoishia hapo hapo, na wataja mmoja baada ya mwingine. Yaani mmoja huyo wa juu yupo, alafu akaingilia kati wa pili. Kama ni katika kuozesha, katika kurithi, urithi huo batili, kuozesha huko batili. Sikiliza, alibnu, mtoto mwanamume wa marehemu, huyu ni asaba, tena asaba bin nafs. Fabnu libni wa in nasala, mtoto wa mtoto mwanamume wa marehemu. Mtu kafariki kamwacha mwanawe mwanamume, hana mwingine. Mfano anaye dada wa marehemu au kaka wa marehemu. Mtu kafariki kaacha dada zake na kaka yake, lakini na mtoto wake mwanamume. Wale madada na makaka hawapati kitu kwa sababu ya yule mtoto mwanamume. Lakini idha hadhara alqismata ulil qurba wal yatama farzuquhum minhu, kama kuna mashati na misuli wanaweza kupewa. Tunaelewana? Usiseme huyu si ndugu yangu. Sasa ikiwa ndugu yako ni nini? Ndugu yako baba moja mama moja, ndiyo ndugu yako baba moja mama moja. Wataka maelezo yako yasikilizwe asisikilizwe Mungu? Wewe kama nani ya? Mali ni ya huyu mtoto mwanamume. Ibnu ni asaba bin nafsi, kama yuko peke yake mali zote anachukua yeye. Kama atakuwa na baba wa marehemu, baba wa marehemu ana ubavu wa kuingia. Kama kuna babu wa marehemu, babu wa marehemu ana ubavu wa kuingia. Unaelewa? Mjukuu hawezi kumzuia, mjukuu hawezi kumzuia baba wa marehemu abadan, kwa sababu kuna faru wa ardhi, babu wa marehemu atapata moja juu ya sita. Tunaelewana? Ikiwa mtu kafariki kaacha mtoto wake mwanamume na kuna babu wa marehemu mzaa baba yake, babu atapata moja ya sita. Kilichofanya apate moja ya sita, alikuwa yeye ni asaba, aliyemuondoa kutoka katika wasaba ya kuchukua chote ni huyu mjukuu, huyu mtoto wa marehemu, lakini sio hazuiliwi, babu hazuiliwi. Tunaelewana? Haya, tunakwenda falabu, baba wa marehemu ni asaba. Fa abu labi wa in ala, babu mzaa baba wa marehemu, mtu kafariki kamwacha babu yake aliyemzaa baba yake. Inawezekana? Haiwezekani? Inawezekana. Mfano mimi ninaye babu yangu, mimi naitwa Salim Muhammad Hassan, baba yangu alishakufa, lakini babu yangu yupo. Nimekufa mimi, yuko babu tu, huyo ni asaba, anachukua chote. Sijui mnaelewa Waislamu haya maneno eh? Haya, baada ya babu, fal akhu shaqiq, kaka baba mmoja mama mmoja, ndio anayefuatia daraja la hapo. Baada ya huyo, fal akhu li abi, kaka wa baba mmoja na marehemu, kama yuko yeye ndo anachukua chote. Na hapa katika ndoa, upande wa ndoa kuhusu haya, ikiwa muolewaji baba yake hayupo, tunafata babu wa muolewaji. Babu wa muolewaji hayupo, kaka wa muolewaji, kaka wa muolewaji hayupo, kaka baba mmoja mama mmoja hayupo, tunakwenda kaka baba mmoja tuna muolewaji hayupo, na huyu tunakwenda mtoto wa kaka Wa muolewaji, baba mmoja mama mmoja na muolewaji. Sikiliza hizi habari. Nisikilize Muislamu. Mnapofungisha ndoa, mfano yuko baba yenu mdogo anayeolewa ni dada yenu, na nyinyi na huyu muolewaji baba mmoja mama mmoja, huyu baba mdogo au baba mkubwa, yeye asimamie wali, asimamie shughuli, asimamie hivyo atasimamia, lakini wakati wa kuozesha sio yeye. Unaelewa?
Swali la mwisho
Ehe.
kuna kaka, kuna baba amekutana na kwa mama tu, hakuna wote yeye.
Tulishaeleza kaka wa mama mmoja na muolewaji, huyo si wali, huyo si asaba, huyo mtu mwingine bwana. Tunaelewana? Ndugu uliozaliwa naye mama mmoja, huyo ni ndugu yako kweli, lakini huyo kuna mambo anafungiwa mlango katika kuozesha, katika kustahiki mali yote ya marehemu. Yeye atapewa fungu lake tu, iliyobakia inaenda kwengine. Hapa katika darasa hili kuna watu watatu darasa hili wamekuja kukiri kwamba wao waliozeshwa. Mmoja amekuja kukiri hapa na kusema kwamba mimi nimeozeshwa na kaka anaoshirikiana na mke wangu, mama mmoja, baba kila mmoja na wake. Tukaenda kufuata utaratibu, akaozeshwa upya na washapata watoto wawili watatu. Majanga haya yamo mitaani humu. Jitu linakuja tu, mimi si kaka yake bwana. Kaka yake gani bwana? Ni kweli kaka yake, lakini si hapa. Mnaelewa? Lakini Waislamu haya tumalizie darasa hili. Anayefuata fabnul akhi shaqiq, mtoto wa kaka baba mmoja na huyu marehemu. Fabnul akhi li abi, fabnu ibn al-akhi shaqiq, fabnu ibn al-akhi li abi, fal'ammu shaqiq. Ammi ni baba mdogo au mkubwa. Baada ya hawa tuliowataja ndo baba mdogo au mkubwa atakuja baadaye. Tena mtu wangapi? Mtu wangapi? Mtu wa 12. Yaani hata katika kuozesha watakwenda hawa hawapo, huyo baba mkubwa mdogo ndo aingie, mpaka hili kundi la watu 11 hawapo, hawa ndio aingie huyo baba mdogo au baba mkubwa. Hata katika kurithi huyu baba mdogo au baba mkubwa, hawa mpaka hawawe hawapo, hawa hawapo wote, ndio na yeye baba mdogo anakuja, jamani, mimi ni asaba, na kwa kuwa mimi ni asaba, hebu rithini mafungu yenu, kilichosalia ni changu. Tunaelewana? Mnaelewa Waislamu? Hii ndio dini yenu, na inakwenda mpaka inafika ammi wa babu. Ammi maanake baba mkubwa mdogo, yule babu yako, yule ammi yake, babu yako, ammi yake, ammi wa babu yako, ammi wa, na wao wanakuja kurithi. Yani watu wote hao wakosekane wote kweli, dunia hii utakuwa umezaliwaje wewe? Wote hao tunaona wasiwepo. Ndio huo tunawauliza watu, wewe unataka kuozesha hapa, alikuwa msikitini, anasema mimi huyu mtoto ni shemeji yangu. Ha. Eti nimemlea toka utotoni. Ukimlea toka utotoni ndo nini? Wewe uliomlea usubiri thawabu zako kwa Mungu, lakini sio habari ya kuozesha. Hii damu ya watu. Na ndoa hizi zipo na zinaa zinafanyika, na Waislamu habari hawa wanaona sawa sawa. Waislamu kuna namna tunadanganywa na hii dunia. Dunia inatudanganya, wanaita divide and rule, wagawe ili watawale. Huyu Yanga, huyu Simba, huyu Chadema, huyu Kafu, huyu CCM, huyu mnaga, ili muone hayo ndio ya maana, mudharau mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad. Ni mnaona sawa sawa. Sasa hivi mwezi wa ngapi? Kichwani mwenu mnazo ligi zote kutokea sasa, mshapangiwa. Sasa hivi kuna ligi inakuja ya nani, kuna ligi inakuja ya nani, kuna ligi inakuja hiyo zote mpaka mwezi wa 12. Na Muislamu kahifadhi ligi hii ya Kagame, ya Kiingereza, ya nani, hapo ndio. Lakini muulize dini yake, muulize huyu mtu jahili. Waislamu watu hawajui dini na kukaa kusoma hawataki. Tumalizie
Kidogo mwisho
naam,
katika ile asaba huyu amefariki, lakini amemwacha mama, alafu ameacha ndugu zake, ndugu wa baba mmoja mama mmoja, alafu kuna ndugu zake wengine amekutana kwa mama tu, hawa nao wataingia kwa mama peke yake.
ndugu kama nani? Ndio kwa
Wako watatu, baba mmoja, lakini baba mmoja wa mmoja, hawa wataingia kama asaba.
Naam. Ndio. Sawa. Anasema shekhe, mtu kafariki, kaacha mama wa marehemu, kaacha ndugu zake baba mmoja mama mmoja na marehemu, lakini kaacha pia na ndugu zake mama mmoja, wote wanastahiki kurithi. Tunaelewana? Labda kungekuwa na baba wa marehemu, ndugu kungekuwa na ubavu wa kuondoa wale ndugu wa kwa mama. Mali hapo itagawanywa, mama wa marehemu atapewa chake, alafu ni 1 ya 6, alafu ni kwa kuwa hana farun, anao ndugu. Fa in kana lahu ikhwatun fali ummihi sudus, sio? Atapata 1 ya 6, atapewa 1 ya 6 yake mama wa marehemu, alafu hawa ndugu wako mama watapewa, alafu kilichosalia ni wale ndugu wa baba mmoja mama mmoja na marehemu, ndio asaba hao tunaosoma wanachukua chote. Tunaelewana? Hapa kuna angalizo, anna kulla wahidin min haula yahjubu man ba'dahu hirmanan, kwamba ndugu hawa tulioorodhesha 22 kila mmoja ana ubavu wa kumzuia yule aliye baada yake yeye. Maana yake nini? Tena kumzuia asipate kabisa kurithi. Mfano, kuna mtoto wa marehemu mwanamume, alafu kuna mjukuu wa marehemu wa mtoto mwanamume. Mtu kafariki kaacha watu hawa, kuna mtoto wake mwanamume, alafu kuna mjukuu wa mtoto mwanamume. Huyu mtoto mwanamume ni yule ambaye anayo haki ya kurithi. Huyu mjukuu hana chake cha kurithi. Alomzuia huyu. Tunaelewana? Lakini huyu mtoto wa marehemu kama atakuwa ana pingamizi, mfano ni murtad, huyu mtoto wa marehemu kama si Muislamu, mfano uwepo wake na kutokuwepo ni sawa sawa, atarithi huyu mjukuu, atachukua chote. Hata kama huyu atakuwa ndo baba yake, huyu alotoka katika Uislamu ndo baba yake huyu. Mtu kafariki kaacha mtoto wake si Muislamu, lakini mtoto huyu wakati alikuwa Muislamu alipata mtoto mwanamume, mtoto yuko mjukuu. Kwa hiyo kuna mjukuu na baba yake, lakini baba huyu si Muislamu. Tunaelewana? Babu anafariki, anaacha watu hawa wawili, atakayerithi ni huyu mjukuu, anachukua chote na ili toto lake litakaa lisangae tu hivyo hivyo. Tunaelewana? Haya, hapa kuna kuzuiana, lakini wayustathna min dhalika mas'alatani. Hapo Uislamu ndipo ninapomalizia. Kuna masala mbili wanaondolewa kuzuiliwa. Alibnu wabnuhu, mtoto mwanamume wa marehemu na mjukuu wa mtoto mwanamume wa marehemu, hawa hawana ubavu wa kuwazuia nani? La yahjubani al-aba waljadda, hawana uwezo wa kuzuia babu wa marehemu wala baba wa marehemu. Ni vipi sura yake? Mtu kafariki kaacha mtoto wa marehemu na baba yake, kila mmoja hapo anarithi. Baba anabadilika tu, baba wa marehemu baada ya kuwa asaba, huyu mtoto anamfanya baba yake awe katika ashabul furudh, atapewa 1 ya 6, 1 ya 6 ukitoa kwa mpa baba, kilichobakia ngapi? 5, sio? Hizi zote anachukua mtoto wa marehemu, zote 5 zake. Kama ni milioni 100 unagawa kwa 6, utaiona ile asilimia yake ni baba wa marehemu, kilichosalia zote ni za kwake huyu mtoto wa marehemu. Kwa hivyo mtoto wa marehemu hana ubavu wa kumzuia nani? Baba wa la kwanza. Lakini pia mjukuu wa mtoto mwanamume wa marehemu hana ubavu wa kumzuia baba wa marehemu. Haya, wawili hawa mjukuu, sikiliza kwamba mjukuu wa marehemu ana ubavu wa kumzuia babu wa marehemu, si kweli. Anasema bali yanqulanihima min at-ta'sibi ila fardhi sudus, mtoto mwanamume wa marehemu, mjukuu mwanamume wa mtoto mwanamume wa marehemu, hawa wanawahamisha baba wa marehemu na babu wa marehemu waende kurithi sudus, lakini hawana ubavu wa kumzuia baba wa marehemu wala kumzuia babu wa marehemu. Hii ndio sheria. Kwa hiyo ikitokea mtu akakueleza babu wa marehemu anaweza kuzuiliwa na mtoto mwanamume, si kweli. Haya, La pili angalizo na la mwisho, aljaddu la yahjubu al-akha shaqiqa au li abi. Babu mzaa marehemu, babu mzaa baba wa marehemu hamzuii kaka wa baba mmoja mama mmoja na marehemu kurithi. Sikiliza hapa muhimu sana. Ila kwenye ndoa mwanamke anapotaka kuozesha, yuko baba yake hayupo, yupo babu yake na yuko kaka baba mmoja mama mmoja. Muozeshaji hapa ni babu. Muozeshaji mpaka huyu babu awe hayupo ndo kaka baba mmoja mama mmoja aozeshe. Lakini katika kurithi uwepo wa babu haumzuii kaka wa baba mmoja mama mmoja na marehemu kustahiki kurithi. Pia haumzuii kaka wa baba mmoja tu na marehemu kustahiki kurithi. Lakini kama ni kaka wa kwa mama mmoja hatorithi kwa uwepo wa babu. Hii ndio sheria ya Waislamu. Tunamalizia. Lakini hili la kwamba babu wa marehemu hamzuii kaka baba mmoja mama mmoja, kaka baba mmoja mama mmoja na marehemu, au kaka baba mmoja tu, hili lina khilafu kati ya ulama wetu kulielewa hili. Khilafu yenyewe ikoje? Al-Imam Abi Hanifa yeye anasema kama mtu kafariki kamwacha babu wa marehemu, babu yake, lakini kaacha na kaka baba mmoja mama mmoja na marehemu, kaka hatorithi kwa sababu babu anakaa nafasi ya baba wa marehemu, na endapo baba yupo kaka wa marehemu arithi. Madhhab hayo walioelewa hivi ni Imam Abi Hanifa. Lakini kauli ya jamhuri ambayo ndani yake kuna madhhabu Shafi'i, kuna madhhabu Imam Ahmad, kuna madhhabu Imam Malik, wao kwamba babu wa marehemu na kaka wa marehemu wote watashirikiana kwenda kurithi, hakuna anomzuia mwenzake. Tunaelewana Waislamu? Wallahu a'la wa a'lam, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.